Bunge la nne la Jumuiya ya Afrika Mashariki limeanza leo kwa shughuli za awali za kuwaapisha wabunge, huku ikishuhudiwa uchaguzi wa spika ukishindwa kufanyika baada ya kuibuka mvutano wa nchi gani inastahili kutoa spika. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Idi Uwesu.
Siku ya kwanza bunge la nne la Jumuiya ya Afrika Mashariki linaanza hapa na tukio la kwanza hii leo ikiwa ni kuwaapisha wabunge wapya ambao wameingia, huku ikishuhudiwa wabunge wapya kutoka nchi ya Sudani Kusini nao wakishiriki kwa mara ya kwanza katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nje ya ukumbi huu wa bunge katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki jijini hapa, nimezungumza na baadhi yao kutaka kujua ajenda wanazozibeba kuhakikisha nchi na jumuiya vinafikia malengo.
Sheria yetu hata hivyo hairuhusu mtu ambaye sio Mtanzania, ile sheria ya ardhi hairuhusu mtu cap, nimesahau cap, lakini ya 1999 hairuhusu mtu ambaye sio Mtanzania kutumia ardhi yetu, labda kama kuna masuala ya biashara na anapitia TIC na inafika kwenye ofisi ya rais.
I see hope. I see a great future because each member comes on board with a lot of things to offer.
Aidha, katika mkutano huu pia bunge lilipaswa kuchagua spika atakayeliongoza bunge hili la nne kwa miaka 5 ya uhai wake. Lakini kumejitokeza mvutano wa ni nchi gani inapaswa kutoa spika baada ya wanachama wapya kujiunga, hali iliyosababisha kikao cha leo kuahirishwa mara kadhaa baada ya baadhi ya wabunge wa Tanzania na Burundi kutoka nje ya bunge na kufanya akidi yao kutotimia. Licha ya juhudi za kuzungumza na wabunge wa Tanzania kuhusu uhalali wao wa kutaka kusimamisha mgombea wa nafasi ya uspika kushindikana kwa kuwa hawakuwa tayari kuzungumza nasi, baadhi ya wabunge kutoka nchi zingine wameeleza kuwa kwa mujibu wa makubaliano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kifungu cha 53 kifungu kidogo cha kwanza ikienda sambamba na kanuni za uendeshaji bunge, kanuni namba 6 imeelekeza kuwa nafasi ya spika wa bunge la jumuiya itashikwa kwa zamu baina ya nchi wanachama.
The fourth rotation definitely cannot go back to Tanzania before serving all the other partner states.
Kwa Burundi na Rwanda kutaka kuwa speaker sio maajabu, sababu ni wakati wao on rotational basis, the way the law says, the way the chapter says. Lakini sielewi madugu zangu wa Tanzania waliingilia wapi.
Hata hivyo, bunge limeshindwa kufikia mwafaka kuhusu uchaguzi wa spika na nchi gani inapaswa kutoa mgombea, hatua iliyopelekea katibu wa bunge Kenneth Madete kuliahirisha hadi kesho saa 8:30 mchana, huku mwakilishi wa baraza la mawaziri kutoka nchi wanachama akiahidi kuja na kauli ya nini kifanyike hapo kesho baada ya mashauriano ambayo yanaendelea. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Uwesu, Azam News.